Hauwezi ukatenganisha kusurvive kwako kirohani na kufikia malengo ya kiroho. Na malengo ya kiroho ndo haswa malengo ya maisha, kwa sababu kila mtu ameandikiwa kuwa fulani katika ulimwengu, na wengine tayari washakuwa hivyo ambavyo wameandikiwa, na kuna wengine bado hawajawa, na kuna wengine ndio wameshaanza at least kuzielendea zile ndoto au kuwa kama vile ambavyo yatakiwa, na pana wengine wallahi hawajaanza kabisa. Sasa na hakuna mtu ambaye anaweza kuepuka kuwa vile ambavyo Mungu kamwandikia kiroho. Wengine wapo kwa ajili ya kusaidia wengine na kadhalika, lakini hayo yote hayawezi kutimia na ni vigumu sana, vigumu mno, na ni kwa wachache kutimia ikiwa hautomchagua mwenza sahihi wa kwenye maisha yako. Inamaanisha mwanamke wa kuoa, lakini pia au wanawake wa kuoa, lakini pia mwanaume atakaye kuoa ukamuita mume. Yaani kama utakosea kwenye hili jambo, usitarajie kama utafikia yale malengo, kwa sababu ikiwa mafundisho matukufu ya dini yanatuambia kuoa ni nusu ya dini, kuoa ni nusu ya dini, nitakuwa si mtu wa ajabu kama nikisema basi kuoa ndio maisha mazima, au ndoa au kuolewa. Kama kuolewa ni nusu ya dini, basi naweza kusema kwamba ndoa, kuolewa ama kuoa, basi ndo maisha, mfumo mzima wa maisha. Ndo maana mtu wanasema kwamba waweza mtafsiri mkeo kwa vile wanavyokuangalia wewe, wakasema mke wake huyu mchafu au ana mdomo, lakini pia waweza mtafsiri mumeo kwa vile ambavyo wanakuona wewe. Hii haikwepeki. Sasa kama kuna la kujitahidi kumechisha au kulibashiri, basi ni kutafuta mwenza wa kirohani. Kila mtu ana mwenza wake wa kiroho, ana mwenza wake wa kifalme. Kama kuna la kujitahidi kulifanya ni wewe kumpata huyo mwenza wa kiroho, huyo mwenza wa kifalme. Kwanza utahisi kwamba hushurutishi, lakini itakuwa rahisi sana wewe kufikia yale malengo yako ya kiroho, itakuwa ni rahisi sana. Kinyume na hapo, waweza kufikia, naam, nakubali, lakini kwa kutumia nguvu nyingi, kwa kuteseka, na yawezekana ukikitafuta kitu kwa ugumu na kwa muda mrefu, hata siku ukija kukipata huoni tena maana yake. Angalia hata wazee wetu ambao wamehangaika kutafuta kwa shida riziki, maisha, walipoyapata wamekuwa watu wazima, imekuwa tena hawana haja nayo. Yani kuna namna fulani ukuta mtu aone tena haja, yani mtaona kwenye matumizi labda anatumia hovyo au labda atumii kabisa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo la kuzingatia sana, kwamba nani unamuoa, lakini pia nani anakuoa, nani ambaye upo naye katika uwanja wa mahusiano, katika uwanja wa mapenzi. Lakini pia lingine ambalo pia ni muhimu sisi tukalizingatia katika hizo ndoa na katika hayo maisha, mueleze mapema mume wako leo, kaa naye mueleze, au mkeo ambao ushamuoa leo, kaa naye mwambie, mimi ni mtu wa kiroho, maisha yangu ya kiroho, sipendi bugudha, kadhalika sipendi makelele, sipendi uchafu, lakini pia napenda nipewe time ya kujenga kiroho, time ya tamuhuli, kutafakari, tafakuri, meditation, lakini pia nipate muda wa kujitafakari peke yangu, kukaa gizani, kujitia nguvu na kadhalika. Unajua, mkiwa mnaishi kwa kusomana ni raha sana sana, lakini tukiwa tunaishi kama vile ambavyo tunataka kuishi, lazima tutaitana washirikina, lazima tutaitana wanga, na ni ilikuwa jambo ambalo pia halifai, lakini pia jambo ambalo pia halipendezi kabisa.